Kama inavyoonekana katika jedwali hapo chini, kama jinsi ambavyo nimeweza kuwasilisha, kwa maana ya kwamba jumla yetu ya mapato yetu na matumizi itakuwa ni shilingi bilioni 56.36. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 1.127 katika bajeti ya mwaka huu unaoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa zinazofuata tumejaribu kuonyesha matumizi ya bajeti kadri jinsi nilivyowasilisha hapo kwenye eneo la mapato. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na matumizi pia ya shilingi bilioni 56.136 kwa mchanganuo huo niliouainisha katika eneo la mapato. Ukurasa unaofuata sasa ndio michanganuo ya mapato ya ndani ambayo tumegawiwa kwa maana ya hiyo amendment katika eneo hilo la mapato ya ndani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi naomba kuwasilisha.
Pamoja na leseni za wafanyabiashara wa mazao ya samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kusema yafanywe marekebisho, lakini nimeshitishwa sana. Nimeshitushwa na kile ambacho kimeandikwa, kwa maana ya kwamba naangalia ushuru wa samaki hapa, mwenyekiti, ndio maana nasema tuna wasiwasi. Kuna mialo 31 katika halmashauri ya wilaya Sengerema ambayo tunakusanya mapato, lakini pia ufafanuzi ulioandikwa hapa ni kwamba mwalo mkubwa ni wa Chifunfu na mialo mingine 30 ambayo imekuwa termed kama midogo midogo, unamaanisha Kamanga pamoja na mialo mingine kama Busisi na maeneo mengine. Inakusanya kwa mwezi, kwa mwaka mzima bajeti yetu tunatarajia kukusanya milioni 40 na shilingi 200,000 mwaka mzima, milioni 40 na shilingi 200,000. Mwenyekiti, hii hapana. Mwenyekiti, milioni yake unakusanya kwa mwezi milioni 4 na point, sawa sawa na milioni 40 na kitu kwa mwaka. Na ukichukua na mialo mingine, hapo ni kwenye eneo ambalo kuna mzani, lakini mwalo wa Busisi hakuna mzani. Tunapoteza kiasi gani cha mapato? Ambapo tukiangalia mialo tuliyopo Sengerema, mwenyekiti, tunaweza kukusanya milioni nyingi mno kwenye 200 na kitu mpaka 300 kwa mwaka. Lakini pia hii imekuwa ikifanyika hivyo, na nina mashaka kama huwa wanakidhi ukusanyaji wa fedha kwenye idara hii za uvuvi. Mimi mwenyekiti nikushauri tu, na mkurugenzi yuko hapa na waheshimiwa diwani, naomba hili tukubaliane. Kwa kweli idara ya uvuvi haitusaidii sana kwenye halmashauri ya Sengerema, kwa sababu maafisa hawa hawakusanyi mapato ipasavyo, na pia hata takwimu zinazotolewa kuhusiana na sekta hii ya uvuvi wanadanganya. Jamani, ziwa ni dhahabu. Hatuwezi tukawa na ziwa tunazunguka wilaya Sengerema bado mapato ya samaki ndo hayo naambiwa milioni 150 na mia na ngapi sijui, na zenyewe baada ya kulalamika lalamika. Naomba mwenyekiti, idara ya uvuvi hii maafisa wafanyiwe utaratibu, na ikiwezekana wengine watupishe tu kabisa, watusaidie. Tusifike sehemu tunayane kwa sababu inaonekana kama kutoa ukweli juu ya mapato na vyanzo vya mapato ni kama swala la hisani.
Wameona yana msingi, yote ameyarekebisha na kuyaweka vizuri. Mimi nataka kuzungumzia ukusanyaji wa leseni za maduka za biashara tuseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuko chini sana kwenye kukusanya kwenye kipengele hiki. Maduka tunayo mengi, lakini mimi nahisi kwamba kinachosababisha yote haya ni kwa sababu hatuna takwimu sahihi, na tumewaachia wataalamu wa ngazi za wilaya kuchukua takwimu kwenye kata zetu. Niombe mwenyekiti, leo sasa ukiagize kikao chako, sisi waheshimiwa madiwani tuitishe ODC ili tuweze kubaini vyanzo vya mapato ambavyo ni sahihi, tuvilete kwa mkurugenzi na ofisi yako ili muweze kuvisimamia vizuri, kwa sababu sisi ndio tunatoka field kule ambako wafanyabiashara wapo.
Kwamba swala la ukusanyaji wa mapato, sisi kama halmashauri swala hili tumejipanga lianzie kwenye vijiji kule ambako kule mwenyekiti ni waheshimiwa. Sasa nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wetu mmetupa njia, sababu mlishatupa mwelekeo wa namna gani twende.
Maelekezo mliotuelekeza jana na mliotuelekeza baadhi ya watu waliosimama kusema ni ya kututaka tuhakikishe wote kwa pamoja tunapitia vyanzo vyetu vyote vya mapato kuanzia kule lower level, ambako sisi kwetu ni jambo ambalo ni la kuigwa. Sababu ilizoeleka baadhi ya maeneo mengine unakuta kwenye vikao kama hivi ni kuelekezwa tu kwamba watumishi, mkurugenzi kasimamie kule, lakini mimi nimefarijika kwamba sisi sasa wote tukielekea kule, nina imani Sengerema ya miaka miwili mitatu mbele itakuwa ni Sengerema tofauti kabisa.
23/24 sawa na ongezeko la asilimia 1.12 kulinganisha na bajeti ya mwaka 22/23. Kwa upande wa own source, mapato yetu ya ndani, halmashauri imeidhinisha jumla ya bilioni 3 377 319 839 bilioni sawa na ongezeko la asilimia 18.5 ukilinganisha na bajeti ya mwaka 22/23. Kwa hiyo rai yangu kwa management nzima, mkurugenzi na timu yako, ongezeko la asilimia 18.5 sio ongezeko dogo. Kwa hiyo CMT, watu wote ambao wanahusika na mapato yetu, mjifunge mkanda. Hatutarajii kushuka bilioni 3.377. Mmesikia kelele nyingi za waheshimiwa madiwani. Hawatawavumilia mtumishi ambaye idara yake itakuwa chini ya asilimia 100 kwenye bajeti ambayo leo tumeipitisha. Kwa hiyo niwaombe pia waheshimiwa madiwani, sisi ndo tuko kwenye kata zetu, tuwape ushirikiano management nzima ya halmashauri ili iweze kukidhi bajeti hii ambayo tumeipitisha leo, ikiwemo kufanya vikao vyenu vya UDC, kuainisha vyanzo vyote vilivyoko ndani ya kata yenu ndani ya wiki moja, ili tuipate halmashauri, ili tuweze kutembea pamoja.